Na kwa sababu anasapoti baba na akiamua kusimama na baba, uchungu inakujia wapi? Kwa sababu ya kuitwa ni kingpin wa Mount Kenya, wanaumwa kwa nini? Rigathi Gachagua si akanyage polepole. Akanyage tu polepole kwa sababu mtu huchaguliwa na watu kama venye yeye alichaguliwa akakuwa deputy president. Na kuchaguliwa deputy president hajaambiwa tufunge mdomo ama afunge Maina Njenga mdomo. Kwa hivyo Maina Njenga kuongea ati mpaka mfunge mpaka choo, hataki hata aende choo, akisikia anaenda mahali ako pale mbele. Hiyo tutakatana nao kabisa. Tumwambie Kenya ni yetu sisi wote, pia yeye, sisi pia ni Wakenya kama yeye. Asione kwa sababu ako kwa serikali ikuwa yeye ndio mwisho, yeye ndiye kusema, ndiye atakuwa akisema wakati unavaa kwenda mahali fulani na mahali hufai kwenda. Kwa hivyo tunamuomba tu, kama hata bado ako kwa serikali, hata kama yeye ni deputy president, atupe nafuu, ape Maina nafuu, apumue pia, kwa sababu pia yeye ni Mkenya. Na Maina Njenga huwa haibi kitu ya mtu. Kutuita sisi turudi pamoja, si kusema ati kwamba yeye sijui ati anatumia hizo vitu, nasikia wakisema hizo tunazionaga wakiwa wamebeba. Lakini ajue Maina Njenga ametoa watu mbali, kwa sababu kaa sisi tujui tungekuwa wapi, hatujui kama tungekuwa waizi saa hizi, hatujui kama tungekuwa tumekufa saa hii, lakini kwa sababu yake na ile maongeo huwa anatukalisha chini, anatuambia, ndio maana tuko mpaka wa leo. So Rigathi akanyage polepole, achane na Maina Njenga.
Mama, kidogo ningeomba
Kama Moi alistaafu, si ni kweli? Lakini yeye hakusumbuliwa na mtu. Walikuwa wale Wakalenjin wote walikuwa wanaenda pale kwa Moi kuomba mawaidha, lakini huyu wetu amestaafu, ameanza kuingilia, yani Riggy G anatumika kwenda kupiga mpaka Uhuru Kenyatta. Kwa nini afanye yale na ni ndugu yake? Kwa nini afanye hivyo na ni mtu wa Mount Kenya? Kwa nini asikuwe muungwana awe anashikanisha watu wa Mount Kenya badala ya kupiganisha? Sasa ameanza kuwa akiangalia unatoa kichwa juu, anakuja na kugonga, anatumiwa, anakuja na kugonga, anakuja na kugonga. Sasa ako kwa Maina Njenga, ameachana na Uhuru. Atafika mpaka wapi? Kwani hii vita yake mwisho wake itakuwa ni lini? Ni wakati wa Kikuyu wote watakufa? Ni wakati wa Kikuyu wote wataishia, ikiwa hakuna mahali wanaonekana, hakuna mahali wanasikika? Atuache na atuachie Maina Njenga kwa usalama.
Pengine hii ndio kazi ya kupigania Mau Mau ambaye inaendelezwa.
Hapo mimi sitasema kupigania Mau Mau kwa sababu itakuwaje kama wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mkenya, wewe ni Mkikuyu na wewe ni Mkenya. Na inakuwa kwa sababu umetaja tu hiyo jina Mau Mau, inakuwa wewe ni threat kwa wengine. Ama kwa sababu inasemekana wewe ndio unajua mambo ya Mau Mau sana kuliko wengine, wanaanza kuumwa. So atupe peace. Rigathi atupe peace, ape Maina peace. Maina ni mtu wa watu, Maina ni mtu wetu, Maina ametutoa mbali. Kwa hivyo sioni haja yake kukua kila kitu ni Maina Njenga.
Mama, ningependa kutoka kwako kidogo uweze kuzungumzia hili swala. Tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue usukani, tunajua Mount Kenya ndio inategemea pakubwa katika biashara, katika kulisha Kenya na ujenzi wa kitaifa kijumla. Je, tangu hii serikali ichukue, Mount Kenya iko aje kibiashara?
Sasa hii Mount Kenya iko chini, tuko chini. Sisi ni wafanyi biashara. Kama mimi mnaona hapa pia mimi ni mfanyi biashara. Lakini kulingana na venye kuko saa hii, walai ni Mungu aje. Na ni hiyo tu.
Majina?